Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport. Sasa hivi sasa kuna tetesi bado ambazo zinaendelea za usajili ndani ya Tanzania, na kwa mujibu wa Nasibu Mkomo ambaye ni Mr. Reporter kutoka kwenye kituo cha Clouds FM ameweza kuzungumzia kuhusu tetesi ambazo zinahusiana na wachezaji ndani ya kikosi cha Azam FC na kwenda kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tunajua tetesi ya kwanza ameweza kuzungumzia kwamba ni Faisal, kwamba klabu ya Simba na wao jicho kubwa ambalo kwa dirisha hili ambalo linakuja kubwa ambalo wameliwekeza kwamba ni kuhakikisha wanapata sahihi ya mchezaji Faisal Feitoto ambaye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Azam FC, na tunajua hadi hivi sasa mchezaji huyu ndio anaongoza kwa magoli. Tunajua kwa namna Faisal alivyoondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuweza kujiunga ndani ya Azam FC. Tunajua namna ilivyokuwa, na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba Faisal kuondoka ndani ya Yanga na kujiunga na Azam FC, hata mazabe aliyotokea, kwamba hizo zote ilikuwa ni process tu za kutaka kwenda kujiunga na klabu ya Simba, kwa sababu ilikuwa sio rahisi Faisal kuweza kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young African kwenda moja kwa moja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni kitu ambacho kwa mpira wa Tanzania ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mara nyingi lazima kutokea labda procuration au mkataba umetamatika, lakini pale mkataba unapotamatika mara nyingi huwa zinatumika nguvu nyingi za kuhakikisha mchezaji huyu anaweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu mchezaji huyu yupo ndani ya kikosi cha Azam FC, ni rahisi kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho kuweza kujiunga na klabu ya Simba ambayo inasemekana kwamba miongoni mwa mapendekezo yao kwenye usajili kwa hivi sasa, pendekezo la kwanza ambalo wanahitaji kufanyia usajili ni mchezaji Faisal ambaye wanataka aje kuungana na pamoja na Chama kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji pale, kwa sababu atakuja kuziba nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa huenda msimu huu ndio msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanahitaji pia kuweza kuongeza damu changa ndani ya kikosi chao, na tunajua kwenye sehemu ya viungo Simba kwa wachezaji waliopo kwa na Faisal akiweza kuja ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kusaidia kikosi hicho. Pascal Msindo na yeye ni miongoni mwa mabeki ambao wanacheza beki ya pembeni ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Azam FC. Klabu ya Simba wanatajwa kuweza kuhitaji sahihi yake kwa ajili ya kuja kusaidiana nafasi na Shomari Kapombe. Tunajua Israel Patrick Mwenda anatumika kama kilaka, kwa hiyo Israel Patrick Mwenda anataka kumwacha kama namba 3 leo anamsaidia Mohamed Hussein ambaye tunajua anatumika sana ndani ya kikosi cha Simba, na lakini rotation inapofanyika mara nyingi mchezaji huyo ndio anakuwa akiziba nafasi yake Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo wanahitaji kupata mtu ambaye atakuja kumsaidia Shomari Kapombe endapo anakuwa anakosekana, kwa sababu Duchu ameonekana kufanya vizuri kwa hivi sasa na kuweza kushindwa kuingia kwenye kikosi cha klabu ya Simba, angalau hata kupewa nafasi ya pili. Kiwango chake kimeonekana kuwa cha kawaida. Kwa hiyo ndio miongoni mwa tetesi ambazo kwa mujibu wa Nasibu Mkomo kwamba wachezaji hao wawili ndio miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya Simba wanahitaji kuhakikisha wanakamilisha usajili wao kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linakuja, ili waweze kuongeza nguvu kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, endapo watapata nafasi ya kuweza kutinga kuweza kushiriki mashindano hayo. Na mchezaji mwingine ambaye anatajwa sana ni Marouf Tchakei ambaye yupo EF na huyo mchezaji miongoni mwa wachezaji tunajua kwenye dirisha dogo Simba waliweza kumhitaji sana akiwa kwenye klabu ya Singida, lakini Singida aliweza kugoma na mchezaji huyo akaenda EF, na inawezekana EF alienda kwa sababu walikuwa wanahitaji kuweza kupambana timu hiyo iweze kusalia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu ujao. Lakini kwenye dirisha kubwa la usajili kuna asilimia kubwa mchezaji huyu Marouf Tchakei ambaye ni raia wa Togo ambaye alitokea kwenye klabu ya AS Vita akaweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, na lengo ni kuja kuongeza nguvu kwenye nafasi ya kiungo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji pale Simba ambao wana uwezekano mkubwa wakaja kuondoka. Tunazungumza kina Jose Luis Miquissone pamoja na kina Saido Ntibazonkiza na washambuliaji wengine ambao tunajua kina Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Kuna asilimia kubwa wachezaji wakaondoka, na miongoni mwa wasajili ya kwanza ya kigeni ambayo inatajwa zaidi ndani ya kikosi cha Simba ni Marouf Tchakei, na tunajua ubora wa Marouf Tchakei, ana uwezo wa kukupa nafasi ya kufunga na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kuifuatilia Home of Sport kwa ajili ya kuweza kupata habari za kimichezo ambazo ni za uhakika ambazo zinatoka ndani ya Tanzania. Sisi The Home of Sport tunasema nyumba ya michezo. Usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza hapo neno ambalo limeandikwa subscribe. Usisahau kuweka kengele ili wa kwanza kuweza kupata habari zetu, kwa sababu ukiweka kengele utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha.